Naitwa Asumpta Godfrey, ni binti ambaye actually ukiniangalia ni kama mdogo mdogo, lakini kidogo umri umeenda. I'm 20 something na ni first born in my family, lakini pia mbali na hapo mimi ninajishughulisha na ujasiriamali. Mbali na hapo mimi ni mkurugenzi wa Be Humble Project. Your life is a definition of humanity, twenzetu kwenye jamii yetu. Hiyo ndio slogan ambayo tunaenda nayo kama vijana. Project hii ni kwa ajili ya kuhamasisha vijana kujitambua, lakini katika kujitambua kwao tuhakikishe kwamba tunawarudisha vijana hao kusaidia watu ambao wana uhitaji katika jamii. Watu wengi huwa tunadhani watu wahitaji ni mpaka tuende tuwape mavitu tuwape nini, lakini kuna watu wanahitaji our presence. Kwa hiyo kwa kuyatambua hayo kama Asumpta, nikaona ni vyema basi nikashirikishana na vijana wenzangu, then tuifanye hii kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaitengeneza jamii ambayo inajua nini maana ya kusaidia na ni watu gani wa kuwasaidia. Be Humble Project imekuwa launched mwaka 2019. Hapo ndipo ambapo nilianza kufanya na team, lakini mimi kama mimi Be Humble Project nilianza nayo tangu 2017. Kwa hiyo 19 imekuwa launched, nikapata baadhi ya vijana wa kutembea nao katika events ambazo nilikuwa nikiziandaa za kijamii na hata za kwenye makanisa. Most nimekuwa nikideal na vijana ambao wako karibu na mimi, nikapata kwamba kanisani nina uwezo wa kuwapata kwa haraka. Hivyo nikawa ninaandaa youth talk za makanisani, lakini pia ninaandaa charity services, holy picnic kwa ajili ya vijana na vitu kama hivyo. Mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio kwanza najitambulisha, na labda tu cha kukumbuka ni kwamba mimi Dar es Salaam ni mgeni yeah, sio mwenyeji. Kwa hiyo bado sijafika na kuanza kuweka entry kwenye events au seminars ambazo naziandaa. Most zinakuwaga ni free, kwa hiyo ninashughulikia kila kitu, lakini ninamuita kijana aliye tayari kuja kusikia hivyo. Lakini some days to come tunaweza tukapata vitu kama hivyo, kwa sababu nina mpango wa kualika watu ambao watakuwa ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo somehow there kuna cost ambazo zitakuwa zinahitajika. Okay, kama unavyojua kakaangu, maisha ni ehe. Kwa hiyo nipo hapa kutokana na mzunguko wa maisha, na sio kwamba kule nilikokuwa sikuwahi kufanya. Huko nilikokuwa ndiko ambako Be Humble Project imezaliwa. So ilizaliwa Arusha, lakini ni mwenyeji mimi wa Arusha, lakini born nimezaliwa Mbeya. Yeah, kwa hiyo kila sehemu ambayo nilikuwa nikifika, kwa mfano Arusha nimefanya, niliwahi kufanya pia Moshi lakini kidogo, then now Bagamoyo nimefanya, Dar es Salaam pia ndo nimefanya kwa ukubwa kidogo. Kwanza kabisa hiyo statement naona ina ukweli ndani, kwa sababu the time nimekuja, nilikuja kwa ajili ya kazi za kuajiriwa, though nilikuwa sitamani sana kuajiriwa. My profession ni mwalimu. Nimesomea hizi shule za private, lakini nilikuwa sipo comfortable sana na kuwa employed. So nikawa na find out namna gani naweza nikafanya vitu ambavyo vitanifanya kwamba niwe huru, niweze kuirun Be Humble Project, lakini at the same time niwe sikosi mahitaji yangu. Kwa hiyo nimefanya kazi, nilipokuja huku nimefanya kazi kidogo, then kazi nikasimamishwa. So nikawa nina hard time kiukweli, lakini sikuacha kufanya. Yaani kuna events ambazo nilizifanya wakati hata pakulala sina. Na people they send money kwa ajili ya event, na yote ninaiweka kwenye event. I'm not thinking about myself kwamba oh, sijakula, sijafanya nini, sijafanya nini. Nilikuwa naona ninahitaji kufanya nini ambacho naweza nikakiplant, end of the day kikaniletea vitu ambavyo ninavitamani. Kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kwangu. Even my mama alikuwa hajui kwamba kuna siku maybe I'm sleeping without eating, sijui nakosa 1 2 3. Kila akiniuliza naambia mom, everything is okay. So from there nikawa nina Ninafanya events, people they see I'm doing things, but back hawajui kwamba ninapitia nini na nini na nini. Lakini niliendelea kuona kwamba mambo yanaendelea kuwa super, na kila siku nilipoamka nilikuwa naona ninapiga hatua. Yeah, nikijilinganisha mwaka juzi 2019 nimeingia Dar 2020 na mpaka sasa hivi hatua nilizopiga ni kubwa sana. Ni mpaka nyie mnanifikia. Sijawahi kutumia nguvu kubwa sana kusema bwana sasa hivi ngoja niandike sijui kitu fulani kwa ajili ya sehemu fulani nikapate interview. Nimefanya interview, namshukuru Mungu, sehemu nyingi. Connection nimepata, watu ambao wana support na kuvalue what I have nimewapata pia. Kwa hiyo mimi nahisi tu vijana wa Dar es Salaam wanachukulia kawaida. Huu mji ni mkubwa na una vitu vingi sana. Media nyingi zipo jijini Dar es Salaam, lakini vijana wengi wa Dar wameishia kufanya vitu ambavyo sio productive. Kwa hiyo hiyo statement iko sahihi. Vijana wa Dar bwana, embu waangalie kwa jicho la tatu, sijui watakuwa wana shida gani. Kwanza kabisa nilitoaga mentality moja kwamba maisha yangu ni mimi ndiye ambaye ninatakiwa kuyatengeneza. Nahitaji kuwa nani, nobody knows but me. Sasa nikisema kwamba niendelee kudeka kwa mama, niendelee kudeka kwa baba kwamba I need this, napata, I need this, nimekosa hiki, nikaona sitoweza kufika pale ambapo ninataka, na hata nikifika sitokuwa na testimony ya kumfanya mtu fulani na yeye haso end of the day afike pale ambapo anatamani kufika. Kupigania ndoto sio kitu kirahisi. Kupigania ndoto ni kitu kigumu na kinahitaji sacrifice. Mwanzo sikuwa naelewa, nilikuwa naona kama vile niko wrong side, yani jua swala zima la kurun project, lakini pia nilikuwa napenda utangazaji. Nilikuwa napenda utangazaji kiasi kwamba imefika point nimemwambia mzee wangu kwamba nataka kusoma kipindi nimemaliza form 4 tu. Nikamwambia mzee nataka nikasomee mambo ya media. Akaniambia what is that? Labda kama utajilipia my daughter ndio utaweza kwenda kusoma, lakini for me go and take teaching. So nifanyeje? Nikaenda nikachukua teaching. Nimefundisha miaka 2, from there nikaona it's something, kitu ambacho hakinipeleki kule nataka. So from there nilivyokuja na huku na hivyo kazi kuacha nini, nikaona better nitulie na kufocus kwenye Be Humble Project, nikisimama kama mtu ambaye natoa ushauri kwa vijana na kuongea na jamii tu.
Okay.
By the way, ilinipa mwanya mzuri, people they see kwamba I can speak, na wakaanza kunialika kwenye hizi events za wadada. Nimewahi kuwa speaker, nimewahi kufanya, lakini pia events za makanisani za vijana pia nimewahi kufika kama speaker. Kwa hiyo ilikuwa inanifungulia vitu vingi ambavyo mimi mwanzo nilikuwa naona kama nimekosea, lakini kumbe nilikuwa katika laini nzuri, na namshukuru Mungu kwa uvumilivu wangu. Kwa hiyo vijana jamani, tusikate tamaa. The more vitu vinazidi kuwa vigumu, sio kwamba umekosea. Yaani pale nitakiwa unajifunza kitu ili ukitoka pale unaenda mbele na unakuwa una testimony. Naweza nikasema ndio, kwa sababu kuna mwingine anaweza akajiona yeye sio mteule. Kwa hiyo mimi ni kwa kukubali kwangu kwamba mimi kweli jamani ni mteule, kuna mtu kule na yeye atakuwa anaona like hata na mimi itakuwa ni mteule. So personal mimi ni mteule. Yeah.
Na kila mtu anaweza kuwa mteule.
Yeah. Dar es Salaam, as I said, kwamba ni mji mkubwa, una kila kitu. Vijana wengi wa Dar wanapenda maisha marahisi, wanapenda slope. Yani ukikuta mdada wa Dar eti alale bila kula, eti afanye hivi bila, yani anaona kama vile yeye bado sio msichana ambaye anastahili. Lakini tu labda nimtoe hofu huyo kijana wa kike sana, kwa sababu ndio ambao naona kwa asilimia kubwa nimeona wakiharibika bila wao wenyewe kujua thamani yao ni ipi. Labda tu niwaambie kwamba maisha ni kitu very personal. Don't compare yourself with anyone. Kile ambacho unacho ni tofauti ambacho mwingine anacho. Ndio maana sio wote tunaweza tukawa waimbaji, wala sio wote tunaweza tukawa wazungumzaji. Wengine wanaweza wakawa wakulima, wengine wanaweza wakawa ni madancers. Hiyo yote tu ni kuleta flavor tofauti katika ulimwengu. So what to do is jijue wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, hivyo vingine vyote viweke pembeni. Ukishajijua wewe ni nani, it's easier kufika pale ambapo unapahitaji. Tukitoa mbali marafiki, not necessary to have friends. Mimi mpaka sasa hivi na rafiki mmoja tu na hainiathiri chochote. Na rafiki yangu mmoja ni kutoka mwaka 2015. Na ni kwa nini basi ni rafiki yangu? Kwa sababu kwanza ni msichana ambaye ana hofu ya Mungu. Second, ni msichana ambaye amekuwa na mimi kwenye hali zote. Na ni binti ambaye hanichoki. Mimi ni mtu ambaye nina hasira sometimes, yani nikifikiria naona kama sasa akija akinisemesha unakuta namjibu harsh, lakini hajawahi kabisa kunikasirikia wala kusema Asumpta leo nimemnunia. No. Kwa hiyo is to choose people. Usiogope kuchagua watu wa kwenda nao. Na hata kama ukiona around you no one is there ambaye anaweza kukufikisha pale unataka, stay apart. Yeah, so hivyo. Kinachonitofautisha mimi na mwingine, kwanza kabisa, the purpose I carry is different na mtu mwingine yote. Na hata kama atatokea binti amecarry purpose kama ya kwangu, bado tunakuwa tofauti. Kuna binti mmoja ni mkubwa kidogo Tanzania hapa, ana hit. Kuna kipindi nilikuwa na chat naye DM, sio Mtanzania actually. Nilikuwa na chat naye, nikawa nina share naye kuhusu Wise Youth Talk season 1, kipindi nataka kuifanya. Nikawa nimemwalika kama speaker, na ninachomshukuru Mungu mimi kujipendekeza kwa mtu ambaye najua ni productive, waga sionagi tabu. Kwa hiyo waga najipendekezaga huko. Nikajipendekeza kwa binti mmoja, alivyoona nimeandaa event ya vijana iti Wise Youth Talk, akaniambia, this thing you copy and pasting somewhere, eh? This is not your thing. Nikamwambia, where am I copying and pasting, my dear? Ina maana mimi ninakosa utashi wa kutengeneza kitu kiasi hiki. So yani kile kitu tu kwanza kulingana na yule binti alivyo take tension za watu, ilikuwa rahisi kwa mimi kukata tamaa, kusema no, kweli hichi kitu jamani, kama nimekopi na kupesti sehemu, ngoja niache. Lakini nilijiamini kwamba no, na hata kama nimekopi na kupesti, this thing ina theme tofauti kabisa na hiyo ambayo labda wengine wanafanya. Kwa hiyo hivyo yani mimi unaweza ukanitofautisha hivyo. Purpose mimi nilionayo ni ya kusaidia jamii yangu pamoja na vijana. Unaona? Yeah, kusaidia watu ambao wanahitaji kufika sehemu fulani. Kuna watu unakuta wamekata tamaa. Mimi nina story fulani hivi ambayo kuna kijana mmoja ambaye ana uwezo wa kujifunza kupitia mimi na akaamka na kufanya vitu. Kwa hiyo kuna muda tu kwamba tusiangalie tunakosa nini au tunapata nini kwa muda gani. Tuangalie tumebeba nini ili kwamba tufike au tufikishe kile kitu ambacho tunacho, kwa sababu usipofikisha ulichokibeba on time, kuna watu wanakuwa wanateseka kwa sababu wewe bado hujajitambua. Unaona? Yeah, kwa hiyo ni vyema tuamke mapema ili kwamba wale watu wasiteseke sana, tuweze kuwafikia on time, tuwape vile vitu ambavyo wanahitajika, kama ni kuongea nao, kama ni kile kidogo, hata hiyo 100 ambayo unadhani labda haitamsaidia, usikute ndo anahitaji kwa saa hiyo.
Wajibu labda tu nitulie hapo. Wajibu wa binti wa Kitanzania kwa mimi ninavyoona na namna ambavyo nimejiposition myself ni kwamba binti wa Kitanzania kwanza kabisa anahitaji kwamba ajitambue kwamba yeye ni binti wa Kitanzania na anahitajika kuwa mama bora ajaye. Kuwa mama bora it's not easier, inahitaji sacrifice kwenye kuanzia kipindi cha usichana mpaka kufika kipindi cha wewe kuitwa mama. Tumeweza kuona mambo mengi sasa hivi yana happen like Kajala na Paula, I mean Kajala na mwanae. Mambo yanakuwa mengi ni kwa sababu tu ya malezi fulani ambayo yamekosekana and that we see, unaona. Kwa hiyo ingekuwa kama mabinti wa Kitanzania tunajitambua mapema, kuna baadhi ya mambo tungekuwa tuna uwezo wa kuyashinda kwa sababu tumeshajitambua. So it's all about understanding and know your position, kwamba mimi ni binti, okay, already nimesha happen kwamba nipo Tanzania. Tanzania yangu iko 1 2 3 4. Okay, let me be the salt of this Tanzania, kwamba nisifanye tena Tanzania ikaanza kunizungumzia mimi kama kiumbe ambacho hakizalishi chochote wala hakileti matunda yoyote, lakini kiniongelee kama mtu ambaye ninafanya vitu na vinaonekana ambavyo ni very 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 positive. Kwa hiyo cha msingi tu ni binti kujitambua na kujua kwamba you are already in Tanzania, so by any means you have to be the salt of your Tanzania. Kwanza position ni ngumu sana. Mimi nimekutana na changamoto nyingi kulingana na kwamba sometimes you are unknown, so people they are not that much taking tension kwako. Unaweza ukasema now I need to change something kwa vijana, lakini zipo njia nyingi ambazo zitafanya vijana uwabadilishe mitazamo, hata kama utakuwa uko mbali nao. Through social medias kule watakufollow tu, watake wasitake wataona.
Wewe umeona njia sahihi ya kuideliver ile purpose yako moyoni ni kupitia Be Humble Project, lakini mara nyingi umekuwa ukiassociate sana na vijana ambao wako based kwenye ukanda wa dini zaidi.
Yes.
Understand? Unahisi wapi ambao wanahitaji zaidi kushirikishwa, kufundishwa namna ya kuikea jamii, hawa wa dini peke yake ambao tayari wana mafunzo ya kidini juu ya huruma kwa jamii, ama hawa wengine pia ambao hawako kwenye huu mfumo wa kidini?
Okay.
Na je, what's the plan? What can be done kwa hawa ambao hawako kwenye mfumo huu wa kidini ili waweze kujua thamani, kwa sababu tunaona wana lack mpaka hii knowledge yenyewe ya maana ya huruma.
Okay. Ipo hivi. Kanisa, yani ukizungumzia kanisa unazungumzia jamii. Na ukizungumzia jamii unazungumzia kanisa. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda sawa. Sema tu nina shughulika zaidi na vijana wa kanisani kwa sababu kanisa la leo sio sawa na kanisa lile la zamani. Kanisa la leo lina changamoto nyingi sana. Nikisema changamoto nyingi sana, nahisi kuna mtu atakuwa ananielewa. Ni kweli tunaambiwa kweli ya Mungu kanisani, lakini vijana wengi wamekuwa na viburi au tumekuwa na viburi. Nisijitoe wakasema anajitoa. Okay, nimejiweka kwamba tuna viburi sana. Tunafundishwa hatusikii. Kwa hiyo inatulazimu kwamba badala ya sisi kama vijana tukifundishwa tuchukue neno tukalifanyie kazi, tunalazimika kuwa na seminars tena ndani ya kanisa hilo hilo kwamba bwana mchungaji alifundisha huruma, tuwahurumie, tukafanye hivi na hivi kwenye jamii, kuwahurumia wahitaji ni dini iliyo safi. Lakini sio kitu ambacho hakuwahi kukisikia. Aliwahi kukisikia, lakini anaona sio kitu ambacho ni productive. Yani hata kama akisaidia bado yani kuna kweli ambayo ni kweli inakuwa imekosekana. Kwa hiyo anaona haina umuhimu wa kufanya. Sasa ili aone kuna umuhimu lazima uwe una emphasize kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi. Na ndio maana kijana wa kanisani akiiva vizuri, akitoka ana uwezo wa kuimpact jamii kwa ukubwa zaidi.
Kwa hiyo nimetarget sana vijana hao ambao tayari wana hofu ya Mungu because they will understand. Yani najua haitakuwa ngumu sana kiasi hicho, ni kuemphasize tu na kuenda nao taratibu. Kwa hiyo ndio maana sikuanza kwanza na hao wengine, nimeanza na wa kanisani.
Okay.
Yeah.
Kuna mahali niliwahi kusoma mwandishi mmoja, yeye anaamini ya kwamba if the social givers are born, wale wanaotoa huduma kwa kusaidia jamii wamezaliwa hivyo.
Yes.
Lakini currently tumekuja tukiona kwamba kwenye hizi jamii zetu, kwenye maisha yetu, hii inaweza ikawa ni kweli kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wao ukiwaambia kusaidia jamii is not a part of their mind.
Yeah.
Kwako wewe, do you believe that statement kwamba they are givers, how anyone can give to the society?
Statement iko clear. Kuna watu we are born na kitu kipo ndani, kwa sababu giving it's lifestyle, yani namna unavyoishi na watu, sio kwamba eti ni ile kukaa mjikusanye mkusanye mpeleke. Hapana, giving inaanza na namna unavyoishi hata na familia yako, unaishi vipi. Hapo unaweza kujitambua kwamba mimi nina moyo wa kufanya vitu kama hivi. Lakini wapo watu ambao wana adapt. Kuna watu pia ambao wanakuwa bado hawajaelewa wana nini. Yaani wao sawa wameumbwa, kwa sababu tunajua kila mtu hapa duniani ameumbwa for reason, kuna mission ya kuaccomplish kabisa. Unaona? Kwa hiyo kuna wale wa kuadapt ambao hao sasa ndio inatakiwa wafundishwe. Na ndio maana katika vijana 100 huwezi ukaenda na wote 100. Unaweza ukapata wawili au mmoja. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
And what does giving means to you kama binadamu ambaye unamwamini Mungu?
To me, giving means life. Yeah.
How do you feel when you give?
Ah, yeah. Vizuri sana. Yaani unajua sana. Najisikia vizuri sana. Yaani sana. Mpaka kuna kipindi rafiki yangu alikuwa ananishangaa. Asu, you are suffering like this. Then you are doing this. Nikamwambia no, mimi siangalii leo. Naangalia hiyo kesho itakuwaje. Though hiyo kesho hatuijui, lakini at least nifanye mambo ambayo ni mazuri basi kwa watu. Kwa sababu leo naweza nikalia kwamba nina uhitaji, siwezi kujua Mungu kwa nini ameniweka position hii ya kufeel this, alafu bado niendelee kumuona mtu ana uhitaji. Kwa hiyo to me giving is life and I feel so good. Yani very fine. Mpaka nafurahi.
And does it, kuna kundi specific kitu ambalo linahitaji to be given in the society, ama who should be given the society?
Unajua tunawekaga makundi kutokana na ufinyu wa watu ambao wana moyo wa kujitoa. Ndio maana unakuta labda sasa kwa sasa hivi wazee tuwaache kwanza, let's basically to deal na hawa watoto, au sasa hivi to deal na hawa. Lakini to me nikikaa nikaona I feel like going kwa hawa, naenda, kwa sababu wote wanatuhitaji wote. Na mtu ambaye ni muhitaji, kuna wengine sio kwamba eti wana uhitaji kwa sababu wao ni maskini. Kuna wengine wana uhitaji kwa sababu tu kuna knowledge wameikosa ya kimungu, ambayo wakiipata hiyo wakajisimamia, umaskini unatoka. Unajua kuna umaskini wa kishetani, kuna magonjwa ya kishetani. Yaani unakuta mtu katupiwa magonjwa ili kwamba asifanye kitu 1 2 3, abaki tu anajiuguza au abaki tu anauguza kama ni watoto au mtoto. So hivi vitu vingine tunaendaga kiroho kidogo. Kwa hiyo uwaga nikisikia ndani kwamba nahitaji kufikia jamii ya watu fulani, huwa ninaenda. Na nikifika pale I just present myself as a servant of God. Nitafanya vyote, lakini nitapata muda wa kuwahubiria pamoja na kuomba nao. Yeah, haitajalisha ni wako wangapi, wako wangapi. Kama ni kuomba nao tunaomba, then hivyo. Awe wawe Waislamu nimewafikia, wawe hawana dini, wawe Wakristo wenzangu, tutaomba tu. Kwa hiyo hivyo.
Amekuja mdogo wako kwako, umeamka asubuhi, umefanya sala yako, umeingia bafuni, umeimba wimbo wako mzuri wa kumtukuza Bwana.
Yes.
Umetoka huko umekaa pengine unakunywa chai kwenye mkeka wako. Anakuja mdogo wako, anakwambia natamani kugive kwa society.
Yes.
Kwako wewe, how can you motivate her or him kuwa mtu bora, givers bora kwenye jamii, hasa ukizingatia mazingira ya Tanzania?
To me, yani to me kwanza kama mdogo wangu akija akaniambia hivyo, nitamuuliza tu kwanza kwamba dogo, it's excellent thing by the way, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ameagiza kwamba we have to help one another, ili kwamba yani kwanza ana count kwamba hiyo ndo dini ambayo ni safi. Kwa hiyo nitamuuliza tu kwamba what do you see, umeona nini na unahitaji kufanya hivi kwa sababu gani? Because there is a people out there, they are doing this as a business na ni kitu ambacho sio sahihi. You have to give kutoka moyoni na usihesabu kwamba utapata nini baada ya kutoa. Hiyo ndo inakuwa ile kutoa ambayo Mungu ameiongelea. Ile kutoa wakati wewe huna alternative nyingine. Wapo wanaosema hiyo ni dhambi kwamba eti na wewe sasa utatoaje kila kitu afu wewe ukabaki njaa, wewe ukabaki nini? Lakini no, Mungu anaangalia moyo wako wakati unatoa, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa hiyo nitamuuliza tu kwamba hey, dogo, unataka kufanya hivi financially au unataka kufanya hivi na umesikia wapi na imekuwaje? Vitu kama hivyo. From there nitamwambia start at home, then ukiwa na chochote ask, nitakuwa ninakusaidia. Kwa hiyo hivyo, labda na yeye ana namna yake alikuwa anahitaji kuendesha, anaweza akanishirikisha, then nikaona namna gani na add thing au napunguza vitu ambavyo ameviweka na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwako wewe kwenye hii part ya giving, tunajua kwamba Tanzania ina mchanganyiko ya watu wenye mtizamo tofauti and probably givers they are few.
Yes. Giving. Yes.
You understand?
Yeah.
Je, unahisi wewe ni kitu gani unaweza ukakiona kwenye jamii ya Kitanzania ukafurahi kwamba now we have the Tanzania with the good society I want to see in my life?
Kitu ambacho mimi binafsi kwamba nikikiona nitaona kweli Tanzania now we are good ni kutoa wale watu wanaoombaomba barabarani, watafutiwe namna kwamba now they have to settle somewhere, au kama yupo barabarani anaomba basi waangaliwe wanakaa wapi, ili kwamba wakasaidiwe huko huko. Kuna hizi sehemu za mwendokasi kama Morocco, ukiwa unapita kwenye lile lidaraja pale juu, you can find them wanaomba pale Kimara. Kuna dada nilimuona juzi even, nilitamani kulia lakini nilijikaza kwamba okay fine. Hana mikono yote miwili, hana miguu, yani yuko nusu, amekaa anaomba, mvua inanyesha. I was like, then after here yani inakuwaje yani? Kwanza aliyemweka hapa ni nani? Unaona? Amepandeje mpaka huku? Kwa hiyo wakishapungua watu wa kuombaomba, especially wale ambao jamani kabisa ni walemavu, kwamba wana uwezekano wa kupelekwa kwenye vituo vyao vya walemavu wakakaa wakalelewa na Watanzania, nitaona kweli Tanzania sasa hivi tuko pazuri.
Okay.
Yeah.
Juzi juzi hapa ilikuja scenario, kwa mfano, mara nyingi tunajua kwamba jamii ina uhitaji kwa wale wenzetu ambao tunapita kwenye barabara zetu tunapokutana na omba omba.
Yeah.
Lakini juzi hii hapa imekuja scenario kwamba watu wakawa wanawachukua wale watu alafu wanawafanyia biashara ya kuomba omba, wanawalipa ujira.
Yes.
Wewe kama social giver, how does this touch you?
Yeah. Ni kitu ambacho kinaniuma because nafahamu wapo ambao wanafanya kama biashara. Kuna watoto unaweza ukakuta ni wadogo na wanawekwa hapo like wao wanaomba ili kwamba apeleke pesa nyumbani. Ni kitu ambacho kinaumiza na kinauma kwamba inakuwaje mtu anatake granted kwa kiasi hiki mpaka kwa huyu mtu. Ina maana hakuna kazi za kufanya zingine ambazo zinaweza zikamuingizia kipato tofauti na kumtumia huyu mtu.
It's better akamwacha basi nyumbani kama mtu ambaye ana special needs, anahitajika kuangaliwa kwa hali ya juu. Kwa hiyo hicho kitu kinaniumizaga sana, kinaniumizaga sana. Yaani nikiwaona hivi wale wa barabarani, I see business kwamba huyu ni kuna mtu kamweka hapa ili apate hela. Kwa hiyo inaniumizaga sana na natamani hicho kitu. Sijui kitaisha lini, lakini yani natamani.
Okay, so ukiona hivyo na ukafikiri kabisa kwamba huyu kuna mtu kamweka pale, do you still go to give?
Yeah.
Okay.
Mimi ninatoa nikiwa na imani kwamba namsaidia yeye. Kwa sababu huwezi kujua usipompa, end of the day akawa hajafikisha kile kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa kufika, anaweza akaambiwa labda alikula au kukawa na mambo mengine. Si ajabu hata kupigwa, because kama mtu ana uwezo wa kumweka mlemavu ili yeye apate hela, kuna vitu vingine strangers watakuwa wanapitia tu ambavyo hatuvifahamu.
Okay.
Yeah.
Have you been in a situation ambayo umewahi kudoubt utoaji wako kwa jamii?
Hapana.
Why do you think you have never been in that situation?
Sijawahi kudoubt kwa sababu I already understand why I'm doing this. Kwa hiyo, yeah.
But most people, they do sometimes. Have you met a person with that scenario, labda akikwambia mimi nikikutana na mtu hivi alafu naona hivi, nachokiwaza ni kwa sababu kuna mtu mwingine anaenda kunufaika, kwa hiyo inanifanya nisifanye.
Yeah, nimeshawahi kukutana na kwa upande wangu mimi, jamii ambayo huwa naihudumia kwa asilimia kubwa sana ni jamii ya groups, yani kama yatima, watoto sijui ambao wako hospitalini, yani waliokuwa settled. Lakini pia kusaidia kama ni wa mtaani, basi ambao wamekusanywa sehemu moja na nina uwezo wa kuwafikia wote. Kwa hiyo hawa moja moja ni labda kama nikipita tu barabarani then nikatoa kile ambacho ninacho hivyo. Lakini most of time huwa nashughulika na wale ambao wapo settled somewhere, kwamba hawa basically kabisa tunajua kwamba tunamsaidia mtu mwenye shida fulani, tunamsaidia mtoto mwenye shida fulani au so
Napenda nijue mtazamo wako juu ya hili. Ni kitu ambacho wakati mwingine huwa kinanitatiza na especially huwa napata komenti zake. Kuna mtu anamiliki baa na anaendesha, anajitoa kwa jamii kwa hela anaipata baa.
Yes.
At the same time tunajua pombe, sijui kama imeandikwa kwenye Biblia, kunywa pombe ni dhambi. Je, mtu huyu anaendesha biashara ya pombe akapata hela akaenda kusaidia kwenye jamii, is it proper?
Yes. Sasa sijajua ni kwa nini inakuwa hivyo. Asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya vitu ambavyo ni yani kwa kijamii tunasema sio vitu sahihi mbele za Mungu, yani Mungu anachukizwa navyo, ndio watu ambao wanakuwaga wanajali sana na wana moyo wa kutoa sana. To me I can't speak that directly kwamba ni dhambi au sio dhambi, because nobody knows kwamba kipi ni sahihi cha kufanya. Wote tunafuataga tu miongozo ya Biblia na mfumo wa maisha ambavyo tumetengenezewa. Lakini ukirudi kwenye Biblia unaambiwa pombe ni dhambi, lakini pia bado unaambiwa kutoa ndio ibada halisi. Sasa nashindwa hapo kutoa jibu la moja kwa moja, because even judging ni kitu ambacho hakiruhusiwi mbele za Mungu. Mimi kama binadamu I can't judge kwamba they are not allowed bwana, no, siwezi. Kwa hiyo hiyo ibaki tu hivyo, waendelee kujitoa, support yao ni kubwa. Au ba sijui kampuni hizi za cigarettes, sijui kampuni za pombe. Kwa hiyo Mungu mwema tu.
Okay.
Yeah.
Have you been in a hard situation kwenye maisha?
Yeah. Who am I? Lazima niwe nimepitia. Yeah.
Na what do you do ukiwa kwenye hali ngumu, labda kwenye situation kama hiyo, au ulifanya nini kwenye hizo situation zote ambazo zimetokea?
Katika hali ngumu zote nilizopitia, hata kama kuna muda nikijisahau kwamba this is for reason, Yaani huwaga natuliaga. Au hata kama nitajiblame kwa dakika chache, lakini baadaye nitajua na yani nitajikumbusha tu kwamba hey Asu, hapa kuna sababu. Basi najuaga okay, step kubwa inakuja mbele, ngoja niendelee kutulia. Kwa hiyo most of time huwa najituliza, najifanya niwe calm, then nisubiri what next after this hard situation. Most nikiwa napambania purpose yangu, vitu waga vina happen vingi. Kwanza tu hapa nilipo naweza nikashuhudia kwa huu uzima huu nilionao, lakini vipo vitu vingi sana alivyovifanya ambavyo I can testify and the world can hear kwamba Mungu yupo na anafanya. Naweza nikasema tu kidogo kwamba was my dream to be a presenter. Yani nilikuwa ninapenda and my daddy wasn't like anymore. Akiona hii clip atanidunda ngumi, lakini hakuwa anapenda kabisa. Nime struggle mpaka inafika kipindi ninasahau kabisa kwamba hata ninapendaga kuwa presenter, nikawa ninaandaa vipindi vyangu tu kwamba mwezi wa kwanza mwaka huu nianze kuvishoot. Naenda kwenye interview ambayo nimeitwa kwa ajili ya event ya mwezi wa pili ya Wise Youth Talk Season 2 nilifanya. Nimeenda kwenye interview mimi, ninaulizwa tu kuhusu event, itaendaje, itafanyeje, itafanyeje, tumemaliza. Bosi wa ile redio anatuma message. Hey, huyo dada ana sauti ya kutangaza, hebu muulize kama amewahi kutangaza popote. Lakini hata kama atakujibu tofauti kwamba hakuwahi, naomba awe anakuja kila Jumapili kwa ajili ya kipindi. So ni kipindi ambacho nilikuwa nimesahau kabisa kwamba hata nina ndoto ya kuja kuwa mtangazaji, kwamba ninahitaji platform, nipewe nafasi. Ndo kipindi ambacho Mungu alifanya. Unaona? Kwa hiyo nimesubiri sana. Kuanzia nilipomwambia mzee kwamba nahitaji kusomea mambo ya utangazaji ilikuwa 2015. Sasa until now ni parefu. So ni kitu ambacho huwaga nikikifikiria nasema kumbe sikuwa kwenye wrong way, nilikuwa kwenye right way. Sema tu kuna ule uongo ambao unaweza ukaingia kichwani kwamba hichi haufanikiwi bwana, kwanza hapa itakiwa upite hivi na hivi na hivi, kwani umeacha kule ukarudi hivi? Lakini kumbe yoyote ni kuona kwamba una msimamo kiasi gani juu ya kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hicho huwaga kinanifanya niseme kweli Mungu yupo na anasikia na anafanya kwa wakati. Yeye anasema hawai wala achelewe, anafanya kwa wakati. Mimi kwenye kusubiri sionagi shida. Mimi naweza nikasema ni mvumilivu. Kuna watu wanasema aswa unenepi rafiki yangu tangu nikamwambia guys, kuna muda utafika, kama ni wa kunenepa nitanenepa, lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo vinanifanya niwe hivi. Kuna vitu ambavyo kila siku labda vitanipa kufikiri, vitanipunguzia nguvu na vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa kusubiri, kwenye upande wa kuvumilia, mimi bwana niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sasa ningependa kabla tujaenda kuzungumzia project yako ambayo inakuja, nilikuwa napenda nipate nafasi, nipate mtazamo wako, uongee na binti mwingine wa Kitanzania ambayo pia she is going through the same situation ambayo ulipitia kuja kuwa wewe ambaye uko leo, kwa sababu tunaamini yoyote anayemuona na push towards something, there is a reason behind, despite of the purpose, but there is a reason that was pushing, I mean it's pushing that specific person to achieve what he wants to do.
Yes. Yes.
But like hatuwezi kushare story yako kwa sababu ni personal, ingawa tunaamini it's very inspirational. Probably some days unaweza ukawa uko tayari kushare na sisi, lakini based on that history hiyo uliyoyapitia, naomba tu tuende kwenye hii party ya ile experience uliyoipata, tuitoe kwa binti mwingine ambaye anaweza akawa anapitia situation hiyo, ili aweze kufika at least nusu ya kile ambacho wewe umefikia, kwa sababu naamini bado hujafika pa.
Yeah, yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Binti wa Kitanzania, Mimi mbele yako ninaitwa Asumpta. Labda tu nikushauri kitu kidogo cha kufanya ili kwamba uepukane na depression za maisha, uepukane na kuangalia vitu vya mitandaoni na vikawa vina run in your head na ukadhani ni real life. Watu wana hustle. So what you need to do first is to believe in yourself. Jiamini, jitambue wewe ni nani. Kuna binti maybe atakuwa yeye anajiona kwamba hawezi kwa sababu tu familia yake au kwa sababu tu alizaliwa maybe ni nje ya ndoa, ni binti ambaye hamjui mzazi wake mmoja, maybe hamjui baba au hajawahi kumuona mama au hana wazazi, na akatake that kwamba ni sehemu ya yeye kufanya 1 2 3 ili kwamba apate pesa, au 1 2 3 ili kwamba afike pale ambapo anatamani kufika kwa haraka. Ipo hivi, hakuna kuwahi wala kuchelewa kama ukimtegemea Mungu. So trust in God. Jikubali. Don't take anything for granted. Yani usichukulie historia ya maisha yako ukadrive maisha tofauti ukisema kwamba it's because I don't have parents, it because mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, it's because mimi sijawahi kukutana na baba, sijawahi kumuona baba au sijawahi kumuona mama. Hizo zisio sababu. Let's work so hard tukijua kwamba sisi ndio wale wale ambao tulitarajiwa kwamba tutaibadilisha Tanzania iwe isiwe. So don't let ourselves down, tusijidisvalue, tujipe thamani zetu, then tufanye yale ambayo tunajua kabisa ni very productive kwenye taifa letu. Okay, kwa Instagram mimi ni Asumpta Godfrey. Page kwa ajili ya project inaitwa B_humble_tz. And then kwa WhatsApp number you can find me kwenye 0674 41 17 10. Yes, thank you.